Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum min kulli ma sa'altumuh. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni'matan maghbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ndugu zangu, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni kubwa sana. Lao tunaanza kuyahesabu neema ya Mwenyezi Mungu juu yetu, hatuwezi kufikia idadi yake. Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mnazihesabu neema za Mungu juu yenu hamwezi kufikia idadi yake. Wewe kaa chini uanze kuandika neema moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ndugu zangu, hauwezi kuyamaliza. Neema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo. Neema ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi kuwa ni binadamu. Hii ni moja katika neema kubwa. Hakukuumba wewe kwamba ni kombo mwiko unaishi chooni, au ni ngamia ambaye anaishi jangwani, au ni ng'ombe aliyofungwa kamba anangojea kuchinjwa. La, la, la. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe katika viumbe bora ambaye ni binadamu. Hii ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Baada ya kutuumba sisi kuwa ni binadamu, akatujalia sisi kuwa ni Waislamu. Neematul Islam ya ikhwatal iman. Neema ya mtu kuwa Muislamu ni neema kubwa sana. Hakuna mmoja wetu hapa aliwahi kuandika barua kwamba mimi nataka niwe Muislamu, hata Mwenyezi Mungu akamkubalia. Wewe ambaye umezaliwa ndani ya dini, wewe ambaye umesilimu tayari, yote haya ni kwa ajili ya taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wangapi miongoni mwa watu ambaye hawajaipata hii neema ya Uislamu, wamebaki katika ukafiri wao? Ndio unapomuona mtu yoyote ambaye bado ni kafiri kule nje, muombee dua na umfanyie dawa. Usimkejeli, usimtukane, usimkufurishe hadharani. Mfanyie dawa na muombee Mungu yeye naye apate kuiona hii nuru ya Uislamu, kwa sababu lau huyu kafiri anafariki katika ukafiri wake, basi hana chake, ndugu zangu, hana chake. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na mtu yoyote ambaye atakayefuata dini isiyokuwa Uislamu hatokubaliwa, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Ndio unaona mtu yoyote ambaye amepewa neema ya Uislamu amepewa tikiti ya kuingia janna. Maana yake wewe ni lazima uwe Muislamu ndio ukubaliwe kuingia peponi, baada ya kuvuka mitihani yote ambayo Mwenyezi Mungu anatupitisha katikati yake. Lakini yule ambaye si Muislamu hana tikiti. Ndio Mwenyezi Mungu akasema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikunjua kifua chake akaimimina Uislamu ndani yake, huyu yumo ndani ya nuru ya Mungu, yumo ndani ya nuru ya Mungu. Ndugu zangu, ndio unaona wewe kama Muislamu leo unapotembea tembea ukijifakhiri mimi ni Muislamu.
Inua kichwa chako juu, wewe ni Muislamu. Irfa ra'saka fa innaka muslim. Usione haya kujifananisha na Uislamu, usione haya kujiita kama Muislamu, usione haya kuvaa kama Muislamu, usione haya kuzungumza kama Muislamu, usione haya kuishi kama Muislamu, wala usione haya kufanya biashara kama Muislamu. Leo kuna baadhi ya watu wanaogopa hata kujiita jina la Kiislamu. Anaona mimi nikijiita jina la Kiislamu hapa nahatarisha, nitaadhirika. Anaogopa kuvaa kama Muislamu, anaogopa kufanya biashara kama Muislamu. Wewe tembea na kichwa chako juu, ndugu zangu, hii ndio tikiti yako ya janna. Vipi leo unaogopa wewe kujifananisha na Uislamu? Leo kuna baadhi ya watu hata kuvaa kanzu mtu anaogopa, kuvaa kofia tu anaogopa. Hizi ni katika shiari za Uislamu. Leo baadhi ya wanawake anakuambia nikivaa hijabu nitadhalilika bwana. Neema ya Uislamu ndugu zangu, hii ni neema kubwa sana, tumepewa hiyo na Mungu. Haukuandika barua wala haukuomba maombi maalum, ni kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ndio ukajikuta humu ndani. Katika neema nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi Waislamu, akatujalia kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maana yake akatujalia sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Alhamdulillah, wallahi neema ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtu yoyote ambaye atakayemfuata Bwana Mtume huyu amefaulu. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifateni mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atawapenda nyinyi, tena atawafutia madhambi yenu. Ndio unaona Mwenyezi Mungu ametujalia sisi ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, sio katika Ahlul Bid'a wal Dalala. Wewe ukiwa miongoni mwa watu wanaofuata sunna za Bwana Mtume, wewe ndugu yangu umo ndani ya neema kubwa sana. Na wale ambaye bado wamo ndani ya bid'a, wanafanya matendo ya uzushi uzushi, wapate kujua kwamba wanahatarisha na wanakosea makosa makubwa sana. Leo watu wengi hapa miongoni mwetu sisi Waislamu wanafanya matendo ya bid'a, mambo ya uzushi. Wewe leo utakapoulizwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama na Mtume atakapokuuliza utajibu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama akuulize, haya mambo ambayo unayafanya mimi sikuyafundisha, uliyatoa wapi? Atajibu nini? Atasema mimi nilipata wazee wangu wakifanya, mimi ndivyo nilivyofundishwa na walimu wangu. Hili ni jambo la hatari ndugu zangu. Hawa wanahatarisha kwa kweli. Ndio unaona hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume swalla sallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Mtu yoyote ambaye atakayezusha ndani ya dini yetu hapa, ndani ya dini yetu hii, jambo ambalo hatukuifundisha kwenye Qur'ani wala katika sunna ya Bwana Mtume, atarudishiwa mwenyewe. Katika riwaya katika Sahih Muslim, Mtume sallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Mtu yoyote atakayefanya matendo ambayo hatukuifundisha katika dini yetu, ndani ya Qur'ani hakuna, katika sunna za Bwana Mtume hakuna, atarudishiwa mwenyewe, hata kama anaona ni jambo jema hili. Ndio unaona mtu yoyote ambaye yumo ndani ya sunna, wallahi amshukuru Mwenyezi Mungu. Na mtu yoyote bado anayefuata mambo ya uzushi uzushi haya, apate kujua anahatarisha vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu kama Mtume wa sallam alivyowaambia maswahaba, sisi Waislamu tutakutana siku ya Kiyama kwenye haudh, haudh ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni birika la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni birika ambayo maji yake inatoka peponi katika mto wa Kauthar. Kauthar ni mto aliopewa Bwana Mtume wa sallam kwa kuwa ni zawadi aliopewa na Mwenyezi Mungu. Maji ni maji ya peponi hiyo, basi ndio itakuwa inatiririka inakwenda mpaka kwenye haudh. Haudh ni birika la maji ambaye Mtume anasema, yani ni kutoka hapa mpaka mwisho ni sawasawa na mtu kusafiri kwa ngamia kwa muda wa mwezi mzima, kutoka hapa mpaka kule kwa ngamia kwa muda wa mwezi mzima, na kutoka huko kwenda huko tena mwezi mzima nyingine, na hivyo hivyo ilivyoweza kwenda mviringo. Hii haudh maji yake Ni tamu kuliko asali, ahla min al-asal wa abyad min al-laban, na ni nyeupe kuliko maziwa. Na yeyote ambaye atakayekunywa katika maji ya haudh hatopata kiu maisha yake yote, na hiyo maji inanukia zaidi ya marashi ya miski. Basi ndio Mtume anawaambia maswahaba kama hadithi alivyomuuliza Abdullah bin Abbas, tutakutana kwenye haudh. Watu watakapokutana katika haudh siku ya Kiyama, Mtume ataanza kuwaita watu wake, ummati ummati, enyi umma wangu umma wangu. Ndo atalingana mwenye kulingana, atamwambia Bwana Mtume wa sallam, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui wewe hawa watu walizusha nini baada ya wewe kuondoka duniani, hujui. Ndo hapo Mtume baada ya kupewa alama za watu wa bid'a, Mtume ataanza kuwafukuza wale watu wa bid'a kutoka kwenye haudh. Atawaambia suhuqan suhuqan, ondokeni hapa. Ataanza kuwafukuza watu, atamwambia wewe bana ulizusha bid'a fulani, wewe bana ulifanya bid'a ya maulidi, ondoka hapa. Wewe ulifanya bid'a ya kumsomea maiti Qur'ani, ondoka hapa. Wewe ulifanya bid'a ya kumsomea maiti talqini, ondoka hapa, makaburini hayo. Wewe ulifanya bid'a ya mingineo haya ya dhikri ya pamoja na mingineo. Watu watafukuzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona hatari ya mtu anayefanya bid'a, ndugu zangu. Na si hiyo tu, unajua hizi hadithi za bid'a ambayo inaeleza hatari ya mambo ya bid'a. Hawa ahlul bid'a huwezi kuwasikia wanataja kwenye mawaidha yao, huwezi kusikia kwa sababu wanajua hizi hadithi zinawakanyaga wao. Na wewe ukiyazungumza hadithi hizi anakuambia wewe ndio hujafahamu bwana, lugha ya Kiarabu huijui, hujui mantiki. Wao ndio ambao wanafahamu kuliko watu wengine. Ndio unaona ile hadithi iliyopokelewa na Irbad bin Sariya katika Sahih Muslim, Mtume anasema innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidi wa iyyakum wal muhdathati al-umur. Mtume anatahadharisha, anasema tahadharini na mambo ya uzushi uzushi haya, fa inna kulla bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotovu. Mtume anasema bid'a zote ni upotovu. Wewe ambao unayetuambia kwamba sio zote, uje na hadithi nyingine utuambie kwamba Mtume amesema sio zote. Mtume anasema hapa kullu bid'atin dalala ni zote, wa kullu dalalatin fi nnar. Hapa ndo mahalu shahid ndugu zangu, na upotovu wote unampeleka mtu motoni. Leo ukitaja hadithi hii wanasema unaona hawa kazi yao ni kuwaingiza Waislamu wenzao motoni. Sio mimi, ni Mtume ndo ambaye ametaja hapa, mtu anayefanya mambo ya bid'a mwisho wake atakwenda motoni huyu. Hatari. Kwa hivyo wewe ambaye leo unawafatafata watu ambao ulikuta wazee wanafanya, sijui nilimkuta shekhe fulani amefundisha hivyo, tahadhari ndugu yangu. Ndio unaona mtu ambaye yumo ndani ya Ahlus Sunna wal Jamaa, huyu ni katika neema kubwa ambayo yuko ndani yake. Wallahi wewe leo ambao unaongeza ongeza vitu ndani ya dini na unawapotosha watu, wewe kama ni shekhe unajiita ni shekhe, unawapoteza watu kwenye mambo ya bid'a, na unajua wazi katika dini hizi vitu hakuna. Hii athari ambayo utakayeacha nyuma ni athari ya aina gani hii? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonywa na Mwenyezi Mungu katika surati Al-Haqqa, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Huyu ni mtume wa Mungu, khairu khalqillah, kiumbe bora katika viumbe vya Mungu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndo kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Mungu anamuonya, anamwambia walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, wewe Muhammad, wewe jaribu kuongeza vijineno katika hii wahi ambayo tumekuteremshia sisi, jaribu kuongeza baadhi ya maneno yako ndani yake, kisha uone cha mtemakuni. Baadhi mufasirini wanasema Mwenyezi Mungu anamkanya mtume, anamwambia jaribu kuongeza au punguze mengine, uone cha mtemakuni. Mwenyezi Mungu anamwambia bwana mtume atamfanya nini? La akhadhna minhu bilyamin, tutakushika kwa mkono wetu wa kuume. Maana yake mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, nitakuumiza vibaya sana wewe, Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha nitakata nguvu zako zote. Maana yake nitakata uti wa mgongo wako, kwa Kiingereza inaitwa spinal cord. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna yeyote katika hawa maswahaba watakusaidia wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huyu ni mtume wa Mungu ambaye ndio kipenzi chake Mungu, Mwenyezi Mungu anamtahadharisha, anamwambia jaribu kuongeza vitu humu ndani uone chemtemakuni. Mimi ambaye na wewe ambaye ni watu wa kawaida tu, tukiongeza vitu ndani ya hii dini, ndugu zangu, mbele ya Mungu tutakuwa katika hali gani? Hauoni hatari iliyopo ndugu zangu? Sasa hii neema ya mtu kuwa Ahlus Sunna wal Jamaa, wallahi ni neema kubwa sana. Ukimuona mtu bado yumo ndani ya bid'a, mfanyie dawa na umuombee Mungu awache hiyo bid'a yake. Ndugu zangu, wanahatarisha mambo mengi na wanawadanganya watu wengi. Wengi wamepotea kwa sababu yao, wengi. Hata leo ndugu zangu, ukiangalia mambo ya maulidi, hawa Wakristo angalau wana msimamo mmoja tu na upotevu wao. Wanasherehekea siku ya kuzaliwa Yesu tarehe 25 Disemba, bas siku moja kwa mwaka tu. Hii ya hawa hata hujui tarehe ni gani. Kila mwezi kuna maulidi, kila wiki kuna maulidi. Jana ilikuwa maulidi nyingine, katika mwezi wa Rabiul Awwal kuna maulidi, Rabiul Thani kuna maulidi, Jumada al-Awwal. Sasa ni gani hiyo ambao wanasherehekea wao? Maana yake ni kitu katika dini hakuna. Hakuna hii, wanababaika tu. Na wallahi hizi zote ni mipango ya watu kula kula tu, hakuna kitu kingine. Hii mambo ya bid'a imehusishwa na mambo ya watu kula kula ndani yake. Ndio unaona kila bid'a ina mambo ya kula. Maulidi ni chakula, 40 chakula, khitma chakula, burda chakula. Waondoe vyakula katika hizi mambo yao ya bid'a, waone kama kuna mtu atahudhuria hapo. Hakuna. Wengi wanakwenda kwa sababu ya njaa tu, ndugu zangu. Njaa ndio inawapeleka pale. Waondoe hizi vitu waone kama kuna mtu atakwenda hapo. Hakuna. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni neema miongoni mwa neema kubwa, wewe kuwa ni Muislamu alafu ukawa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Mimi nazifata sunna za Bwana Mtume, siongezi kitu wala sipunguzi. Wewe ni minal faizin. Miongoni mwa neema Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, neema za Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi sana, hatuwezi kuyamaliza. Hata hii darasa moja haitoshi kuelezea kila kitu, ile neema ambayo Mwenyezi Mungu ametundika juu yetu ndugu zangu. Miongoni mwao ni katika hadithi ambayo imo ndani ya Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu quta yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Hii hadithi ndani ya Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote miongoni mwenu atakayeamka asubuhi na anazo vitu vitatu. Hizi vitu vitatu ukiwa navyo na umeamka asubuhi, Mtume anasema ni sawasawa na kwamba hii dunia yote imeletwa kwenye vidole vyako hapa. Hakuna mtu tajiri kuliko wewe. Umeamka asubuhi kwanza, aminan fi sirbihi, umo ndani ya amani katika sehemu ambayo upo. Uko ndani ya amani nyumbani kwako, uko ndani ya amani mtaani kwako, uko ndani ya amani katika barabara unaitembea, uko ndani ya amani katika nchi yako, uko ndani ya amani kazini kwako. Wewe ni miongoni mwa watu ambaye ni matajiri duniani hapa. Wangapi leo hawana amani katika manyumba yao ndugu zangu? Mtu nyumba ni yake amenunua mwenyewe ama amekodisha, anaishi na familia yake na hawana amani. Nyumba inawaka moto, na kila nyumba ya binadamu ina ngoma yake ndani yake. Kila nyumba ina matatizo yake ndugu zangu. Ndio unaona hizi nyumba zimewekewa milango na dirisha. Lao hizi milango na dirisha yanatolewa katika manyumba yetu ndugu zangu, sisi wengi hapa tutaadhirika. Hizi milango na madirisha imetustiri wengi, na ukiona ya mwenzio unasema tena afadhali tena yangu jamani. Kila nyumba ina matatizo yake. Wewe ukiona ndani ya nyumba yako uko ndani ya amani ndugu yangu, unaelewana na mke wako, watoto wako mashallah wanakusikiza, amani katika nyumba, riski sahali, mambo inakwenda vizuri. Pata kujua hii dunia yote imepewa wewe. Wangapi leo hawana amani katika mitaa ambao wanaishi?
Kuna baadhi ya mitaa katika hizi nchi zetu ndugu zangu, ikifika saa 12 jioni lazima uwe ndani ya nyumba. Baadhi ya mitaa hapa, wewe huwezi kutoka kwenda msikitini magharibi, huwezi kutoka kwenda msikitini ishai, salati alfajiri, unahatarisha. Lakini kuna mitaa unaweza ukatembea mpaka alfajiri, unatoka nyumbani saa 10 ya usiku unakwenda msikitini, hakuna mtu yeyote anaweza kukudhuru. Hiyo ni miongoni mwa neema, miongoni mwa neema ya Mwenyezi Mungu. Aminan fi sirbihi. Wangapi ambaye hawana amani katika barabara ambao wanatembelea ndugu zangu? Watu wanapigwa makabari barabarani hapa, watu wanaibiwa usiku na mchana, damu ya watu inamwagwa barabarani. Tumshukuru Mungu ndugu zangu, unapotembea barabarani wewe umo ndani ya amani, umo ndani ya amani. Ndio unaona hawa vijana ambao wanapiga piga watu kabari barabarani wasifikiri kwamba wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesahau. Wewe unachukua riski ya mtu katika njia sahali, unamdhulumu, unamfanyia khiana, unamwaga damu yake, alafu unafikiri Mungu amesahau. Mungu hajasahau. Wako wapi wale ambao walifanya haya mambo miaka yote hiyo? Ndio unaona hawa vijana wote ambaye leo wamepitia hii njia ya kuwadhuru watu mabarabarani, imma juu ya pikipiki anamuibia mtu au anatumia baadhi ya silaha kuwatisha watu, mwisho wake ni mbaya. Na wengi wao leo hawapo duniani, wameshauawa. Wameshauawa. Sasa wewe ukiona unatembea barabarani huko ndani ya amani, wewe ni miongoni mwa wafalme hapa duniani. Wangapi katika nchi zao hawana amani ndugu zangu? Kuna nchi leo duniani kama nchi ya Palestine, nchi ya Syria, Sudan. Hauwezi kuamini mambo ambayo yanaendelea ndani ya Sudan sasa hivi. Leo Muislamu mambo ambayo anamfanyia Muislamu mwenzake, hata kafiri hufai kumfanyia hivyo. Lau kuna vita katika sehemu kama hiyo. Ushawahi kumuona mtu leo katika vita eti anamzika binadamu mwenzake akiwa hai? Anamfunga kamba, anachimba shimo, anazika mtu akiwa hai. Kisa na maana huyu si katika ukoo wangu, mimi ni adui yake. Na ni Waislamu hao, hata sikuwa Muislamu hufai kumfanyia mambo kama haya. Wallahi tumshukuru Mungu leo kuna nchi wanaishi chini ya bomu. Sasa hivi lau kama si amani tusingekuwa hapa sasa hivi tunasikiza darasa ndugu zangu. Sasa hii ingekuwa tunatafutana hapa, kila mtu ni nafsi nafsi. Hakuna mtu anaulizia ndugu yake iko wapi, baba yake, mama yake, mtoto wake, kila mtu ni mbio, na watu hawajui wanakimbilia wapi, na hujui wapi kwenye amani. Tumshukuru Mungu, watu wasijaribu kuichezea amani yao. Juzi kidogo tu Tanzania imeguswa, umeona ile vurugu iliyotokea kule. Watu wasiichezee amani ndugu zangu. Sasa wewe umo ndani ya amani katika sehemu ambayo upo. Aminan fi sirbihi, umeamka asubuhi uko ndani ya amani katika sehemu ambayo upo. Muafa fi jasadihi, umeamka asubuhi ila hali ya kuwa unayo afya katika mwili wako, wewe ni mzima wa afya, huna maradhi yoyote. Mashallah, macho yako inaona vizuri, akili yako timamu, miguu yako inakwenda na kurudi, nguvu za mwili unazo, tumbo inasaga chakula vizuri, unapata choo katika njia nzuri, figo yako inafanya kazi, mapafu yako inapumua hewa, figo yako inasafisha damu, na moyo inaipiga konde ile damu ipate kuenea katika mwili. Wangapi leo hawana afya ndugu zangu? Hii afya ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Muislamu. Ukipewa hiyo umepewa miongoni mwa neema kubwa. Ndio Mtume wa sallam akasema katika hadithi ndani ya Sahih Bukhari, ni'matan maghbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili imewapoteza wengi, maana yake baada ya kuipata hiyo neema. Ilikuwa inafaa baada ya wewe kupata hizi neema mbili uitumie kujikaribisha naye kwa Mola wako, lakini watu wengi wakaitumia hii neema vibaya. Neema ya kwanza ni afya. Hakuna zaidi ya neema ya afya ndugu zangu. Ndio Mtume wa sallam anasema baada ya mtu kupewa imani, wewe ni Muislamu na ukapewa neema ya Uislamu, neema ya tatu inayofuata ni neema ya afya baada ya imani. Mtume wa sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, lam yu'ta ahadan ba'da al-yaqin min al-afia. Mtume anasema salullahu al-afwa wal-afia fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin min al-afia.
Muombeni Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu na awape uzima wa afya. Kwani mmoja wenu hajapewa baada ya imani, hajapewa baada ya kuwa na yaqeen zaidi ya afya yake. Ndugu zangu, afya hakuna kama afya yako ndugu zangu. Mshukuru Mungu kwa hilo. Na kama hujui thamani ya afya ulionaye wewe, tembelea mahospitalini hapa. Nenda Mama Lucy Hospital, nenda Kenyatta Hospital, nenda Aga Khan, kaangalie namna gani watu wanavyoihangaikia afya zao. Yaani mtu leo yuko tayari anataka kuinunua hii afya kwa pesa na hawezi kuipata. Mimi na wewe tumepewa bure ndugu zangu, tumepewa bure. Na hizi afya ambayo tumepewa ndugu zangu hauwezi kuiwekea bei. Namna mapafu yako inavyofanya kazi, moyo wako, damu yako, macho yako, hainunuliki, maana yake ni ghali. Leo kuna watu hospitalini kule wako tayari kuinunua hii kwa pesa, wanahangaika, wanaitafuta. Mimi na wewe hapa labda wengine wetu tunaichezea, tunaichezea kwa kweli. Kuna mmoja tumemwona kule hospitalini amepata ajali ya pikipiki, hii mambo ya bodaboda hii, amevunjika uti wa mgongo, amevunjika shingo na amevunjika na magoti, amelazwa miguu juu, chakula yake inapitia kwenye pipe ndani ya pua yake, kila kitu anafanyiwa hapo, masaa 24 kila siku. Chakula ni hapo hapo, choo ni hapo, anaogeshwa, kila kitu ni hapo. Mshukuru Mungu ndugu zangu, unaweza ukainua miguu yako ukaenda ukarudi mahali popote unapotaka, time yoyote. Kuna watu hawawezi hiyo. Sasa usije ukaitumia hii afya yako vibaya. Ndio hii hadithi inakusudia hiyo. Maana yake leo wengi wa watu walikuwa wanatakana, baada ya Mwenyezi Mungu ameshakupa afya, itumie afya yako kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mola wako. Leo kuna watu wanaitumia afya zao kwenda kumuudhi Mwenyezi Mungu na kumaasi Mwenyezi Mungu. Anainua mguu wake moja mbili kwa ajili ya kwenda katika sehemu ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo mbaya sana mbele ya Mungu, haina mfano wake ndugu zangu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu usiku na mchana adumishe. Ndio unaona katika dua yake Mtume wa sallam akiomba akisema, hii hadithi amepokea Abdullah ibn Umar, anasema kana min duai Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako wewe. Mtume anaomba, anamwambia Mwenyezi Mungu vitu vinne katika hii dua. Anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba ya Allah, najilinda kwako wewe, usije ukanipokonya neema zako. Hizi neema tumepewa kwa muda fulani tu ndugu zangu. Ukiwa una afya, ukiwa una mali, ukiwa una utajiri, ukiwa una uongozi, ukiwa una cheo, ni kwa muda tu. Unaweza ukapokonywa wakati wowote. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anamuomba Mwenyezi Mungu, Allah, na kuomba usinipokonye neema ulizonipa. Kisha akamwambia watahawuli afiyatik, na nakuomba, najilinda kwako wewe Mwenyezi Mungu, afya yangu isije kabadilika ghafla. Wewe leo unajiona wewe ni mzima wa afya, kila kitu ni sawa, mara ghafla tu ndugu yangu, kila kitu imekubadilikia. Watu wengi leo wanapatikana na maradhi ya ghafla. Mtu alikwenda akiwa mzima, kila kitu iko sawa, amefanywa vipimo hospitalini iko sawa, ghafla tu mara unasikia mtu amepata maradhi ya moyo, amepata maradhi ya kisukari, maradhi ya presha, ana kansa, miguu tena haifanyi kazi, hawezi kutembea. Wallahi tumshukuru Mungu. Tutembee mahospitalini hapa tukaone ndugu zangu watu wanavyohangaika. Tumewahi kwenda hospitalini, tumemuona mgonjwa mmoja Muislamu anaugua maradhi ya ajabu sana. Hii maradhi, huyu bwana anapotaka kukojoa, ile mkojo inakataa kutoka, haiwezi kutoka. Sasa anapotaka kukojoa na mkojo imejaa, ile uchungu ambaye alikuwa anasikia huyu bwana akipiga ukelele pale Kenyatta, utafikiri malakal maut anaitoa roho yake.
Yule daktari ambaye tulikuwa naye pale akatuambia, kwa bahati mbaya leo tumempata mgonjwa kama huyu mwenye kuugua maradhi kama hii ya haja ndogo. Kuna wengine ambao wanaugua maradhi kama hii ya haja kubwa. Mtu anataka kwenda haja kubwa haiwezi kutoka, ndugu yangu, inabidi mtu aingize mkono aweze kuitoa. Wewe leo ukienda kwenye choo tu hapa, foleni ya choo ndugu yangu, ukapata kuna foleni na saa nyingine unasikia tumbo imekoroga au umebanwa na haja kubwa ama haja ndogo, ile dhiki, hujui usimame ukae, itakuwaje sasa, na foleni ni ndefu. Lakini utakapoingia mle ndani ukakidhi haja yako, wewe ni mfalme ndugu yangu. Kuna watu hawawezi kufanya mambo haya, kuna watu hawawezi. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu akulindie afya yako usiku na mchana. Wakati wowote hii afya inaweza ikabadilika ikawa ni kitu kingine ndugu yangu, ikawa ni kitu kingine. Ndugu yetu juzi mmoja anaishi mtaani hapa, ghafla tu, ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 38 sasa, macho mawili yote amekataa kuona. Amepelekwa hospitalini kule Lions, ameambiwa hakuna matarajio ya yeye kurudisha uoni wa macho yake. Basi ndio tunampa moyo, tunamwambia labda ni mpango yake Mwenyezi Mungu, ni kadari Mungu ashakupangia, na labda ina kheri na wewe, kulingana na hadithi ya Mtume wa sallam aliposema, manibtulia bihabibatai fasabara falahu aljanna, mtu yoyote atakayepewa mitihani ya kujaribiwa na kunyimwa habibatai, macho mawili, akasubiri, basi atalipwa janna. Ndio yule mwanamke anakuja kwa Mtume wa sallam, hadithi ndani ya Bukhari wa Muslim. Huyu mwanamke alikuwa na maradhi ya kifafa, anaanguka anguka ovyo. Akamwambia Mtume, Rasulullah, naomba uniombee Mungu aniondolee maradhi. Mtume akamwambia, unaonaje ikiwa utasubiri, wala kil janna, na badili yake utapata pepo. Subiri katika maradhi hayo. Ule mwanamke akamwambia Mtume, niko tayari kusubiri, lakini kwa naomba maombi moja tu, uniombee Mungu wakati maradhi inaponiangusha, maradhi ya kifafa isiniadhirishe ikanitoa nje uchi mbele ya watu. Ndio Mtume akamuombea hii maradhi isimuadhirishe basi. Hivyo wakati mwingine maradhi mengine inakuwa ni kheri kwa mtu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulindie afya yetu kila wakati. Wa fujaati niqmatak. Na katika maombi mengine ambayo Mtume amemuomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo ni Mwenyezi Mungu kuteremsha adhabu yake kwa ghafla. Si tunakaa tu unajiona labda ni usiku wa kawaida kama kila usiku, ni mchana wa kawaida, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga mambo yake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-A'raf, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Je, hawaaminishi watu wa mji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaja na adhabu yake bayatan, usiku wamelala na huku wao wamelala. Wewe unapanda juu ya kitanda unaona hii ni usiku kama usiku wa kawaida, kumbe Mungu naye anafanya mambo yake. Tumeona juzi iliyotokea katika mji mmoja hapa Kenya, watu 32 wamezikwa na ardhi usiku. Wamekwenda kulala kama kawaida tu, mvua imenyesha, tena ni mvua kidogo tu, imebeba mawe na mchanga, imekuja imezika mtaa mzima, watu wamezikwa na mchanga usiku. Subhanallah. Aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna dhuhan wa hum yal'abun, hawaaminishi watu wa mji kwamba sisi Mwenyezi Mungu akaja na adhabu yake mchana na wao wanacheza bado, wana michezo mbalimbali. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun.
Tusiaminishe vitimbi vya Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Hakuna ambaye anayeaminisha na kuichezea vitimbi vya Mungu isipokuwa ni watu wenye hasara. Ndio Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba wafujaati nikmatik, Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde na adhabu yako ya ghafla, wa jamii sakhatik, na tunakuomba Mwenyezi Mungu utulinde na hasira zako zote kwa ujumla. Hasira za Mungu ndugu zangu itakana tujilinde nayo. Mungu anatusubiria kila wakati ndugu zangu. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu anaadhibu kulingana na madhambi ambayo watu wanayafanya, hakuna hata mmoja wetu angebakia hai hapa. Na leo zile sababu za nyumati zilizopita kuadhibiwa kwao, sababu zote tunazo sisi hapa ndugu zangu. Yaani sisi tunazo sababu zote za kuangamizwa, lakini ni kwa sababu ya dua yake Bwana Mtume sallam na rehma yake Mwenyezi Mungu ndio sisi wengine bado tuko hai. Ndio sisi wengine bado tuko hai. Kwa hivyo umeamka wewe ndugu zangu, unayo afya ya mwili katika mwili wako. Ni'matan maghbun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Faragh. Mwenyezi Mungu, umeamka asubuhi hali ya kuwa uko ndani ya uhuru. Faragh maana yake ni uhuru. Wewe ni huru, unatembea unakotaka, unakwenda, unarudi time yoyote, time yoyote unapanda, time yoyote unashuka, mahali popote unataka kwenda unaenda, mahali popote unataka hakuna mtu amekufungia. Hujawekewa kafiu na watu kwamba hapa usitoke time hii, utatoka time hii, kwa raha yako. Hata akili yako umeachiwa huru, ufikirie unavyotaka wewe, ingawa Mungu ameshakuelekeza. Mungu ashakuelekeza ndugu zangu. Wangapi leo ambao wanaitumia uhuru wa Mungu katika kumaasi naye Mwenyezi Mungu? Anainua mguu lake moja mbili, anakwenda katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu hayuko radhi. Hayuko radhi. Wangapi ambao wanatumia afya zao kumuudhi naye Mwenyezi Mungu? Ndio maana ya hadithi hii ndugu zangu. Unajua leo kuna baadhi ya maasi yanafanywa, haiwezi kufanywa ikiwa mtu ana njaa. Haiwezi kufanywa ikiwa mtu yuko ndani ya hofu. Inafanywa wakati mtu ameshiba na inafanywa wakati mtu yuko huru. Yaani leo unamkuta mtu ambaye anayekunywa pombe hawezi kunywa pombe akiwa na njaa. Mlevi lazima mwanzo ashibe. Mzinifu hawezi kuzini akiwa na njaa. Hivyo hivyo mtafuna miraa hawezi kutafuna miraa akiwa na njaa. Yaani leo mtu anaitumia neema ya Mungu alafu anamuasia naye Mwenyezi Mungu. Kuna hatari kama hiyo ndugu zangu kuliko hiyo? Hakuna. Sasa wewe umeamka ndugu zangu, umo ndani ya amani katika sehemu ambayo upo, na muafa fi jasadihi indahu quta yaumihi. Umeamka na afya mwilini, kisha umeamka asubuhi na unaye chakula cha siku yako ya leo. Chakula chako cha leo uko nacho wewe, na chakula ni ile yako ambayo uko nacho. Ile nyingine umeshakula, hiyo ndio yako hiyo. Yale mengine ambayo umeyarundika kwenye store, ndani ya fridge, saa nyingine usiweze kuyakaribia hayo, yatakuja kuliwa na watu wengine, sio yako hiyo. Ndio Mtume sallam katika hadithi nyingine katika Sahih Muslim, Mtume sallam anasema yaqulu ibnu Adam mali mali. Kila mara binadamu anaongea anasema mali yangu, mali yangu, jamani, watoto wangu, shamba yangu, kazi yangu, gari langu, nyumba yangu, pesa zangu. Mtume anauliza wa hal laka ya ibnu Adam min malik, wewe binadamu kweli una mali yako wewe? Mtume anauliza swali, wewe binadamu kweli una mali yako? Katika hii hadithi Mtume anasema mali yako ni vitu vitatu. Mali yako ni vitu vitatu, vingine ni mawazo uko naye tu, si yako hiyo. Wa hal laka ya ibnu Adam min malik illa ma akalta fa afnait. Mali yako ni ile ambayo umeshakula ukaimaliza, maana yake ukashiba ukatosheka, hiyo ndio yako. Ile masamaki umetia kwenye fridge, kuku, nyama, mingine umetia kwenye ghala, saa nyingine itakuja kuliwa na watu wengine, si yako hiyo. Au Au labista fa ablait, mali yako ni ile ambayo umeivaa wewe mpaka ikawa kuukuu, hiyo ndo yako. Yale mengine ambayo umeyarundika kwenye makabati, saa nyingine yatakuja kuvaliwa na watu wengine, wewe hutoyakaribia tena. Angalia wakati wa kufa mtu, ndugu zangu, mtu akifariki hata mwili wake hujaanza kuoshwa bado, hajavishwa sanda, watu wameshakusanyika, watu wanaanza kuitisha vitu vya mzee, marafiki zake, wajomba, mandugu, watoto. Jamaa anasema bwana, ile kofia ya mzee ni yangu, ile miwani ya mzee mimi naitaka, saa ya mzee ni yangu, kikoi ya mzee ni yangu, koti yake ni yangu, kanzu yake ni ya... Bado hujaanza kuoshwa. Maana yake ilikuwa si yako hii, ilikuwa si yako. Au labista fa ablait, yako ni ile ambayo umeivaa mpaka ikawa kuukuu, hiyo ndo yako. Au tasaddaqta fa amdait, wa fi riwaya au tasaddaqta fa abqait, mali yako ni ile ambayo umeitolea sadaqa ikabakia, hiyo ndo yako. Sadaqa hiyo ndo yako, ndugu zangu. Leo pesa ulionaye wewe mfukoni na mimi na mengine tumeyarundika kwenye akaunti ya benki, Saa nyingine usiweze kuyakaribia hayo ndugu yangu, yatakuja kuliwa na watu wengine, na lao utaziacha huku nyuma, itakuwa sio yako tena, itarithiwa na watu wengine. Lakini angalia jambo la ajabu, Mali yako ambayo unaidai wewe ni mali yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakapoondoka duniani utaacha mali yote hapa, yote utaacha, Lakini utakwenda kuhesabiwa juu ya mali yote hizo, yote utakwenda kuulizwa, min aina iktasabta wa fima anfaqt, uliitoa wapi hii mali na uliitoa vipi, uliitumia vipi katika njia ya Mungu? Kwa hivyo yako ni ndogo sana ndugu yangu, yako ni ndogo sana. Wako wapi matajiri katika ulimwengu huu waliacha kila kitu? Katika asili yetu ya sasa tu hii, watu walikuwa ni mabilionea, wanamiliki maestate, wanamiliki mitaa ni yake yeye, makampuni yote ni yake yeye. Leo ameondoka, ameacha kila kitu yote. Sasa yako ni sadaka ulioitoa. Ndio unaona siku ya Kiyama mtu atakapooneshwa thawabu ya sadaka yake, wallahi atajuta majuto makubwa sana. Atasema ya laiti ningelijua ningetoa zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, yaqulu, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Atakapoonyeshwa thawabu ya sadaka yake atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, na kuomba unicheleweshe kidogo tu, usinifishe. Nikafanya nini kule? Niende nikatoe sadaka. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hiyo nafasi hatopewa tena. Mimi na wewe ambaye tuko hai, intakana tujipange namna ya kutoa sadaka. Ndugu zangu, tutoe sadaka, tusiache. Leo kuna baadhi yetu sisi hapa tumezoea kupewa tu. Wewe lini utatoa wewe ndugu yangu? Wewe kila siku unapewa tu, wewe unapewa tu. Wewe lini utatoa? Hata kiasi ndogo toa. Na tuweke ratiba kwanza ndugu zangu, hakuna sadaka ambaye ina baraka zaidi kama sadaka ya chakula. Sadaka ya chakula, Mtume sallam anaulizwa, na ni hadithi ambayo ni sahih, ayul islamu khair. Mtume anaulizwa ni Uislamu gani ni bora mtu kutekeleza? Akasema an tut'imu at'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Ni kulisha chakula, lisha chakula. Mwenyezi Mungu anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lisha chakula ndugu yangu. Wewe mfano katika nyumba yako kila siku chakula inapikwa, basi ongeza maji kwa ajili ya jirani.
Ongeza maji kwa ajili ya kuwapa maskini, kutoa sadaka. Ikiwa uwezo upo, ongeza robo kilo, ongeza nusu kilo, ongeza kilo nzima. Wacha watu waje wale, ndugu zangu. Hata mfanyikazi wako antakana ale chakula unachokula wewe. Hii ni miongoni mwa sadaka na ni dawa unamfanyia mfanyikazi wako, ndugu zangu. Leo wengi wetu sisi hapa tunawadhalilisha hawa wafanyikazi ndani ya manyumba, na kazi ambao wanatufanyia ndugu zangu ni kazi ya punda kwa kweli. Hakuna mmoja wetu anaweza, na bado unakuta baadhi ya watu wanawadhalilisha. Mwambie mtu unamuona msikitini hali yake duni, mwambie njoo kula nyumbani bwana, ikiwezekana kila siku. Askari wa mlango mwambie njoo kula nyumbani. Ni eneo ya sadaka na ni dawa hii, hata kama si Muislamu. Wacha watu waje wale. Ikiwa huwezi kila siku, basi angalau mara tatu kwa wiki. Hauwezi mara mbili kwa wiki, haiwezekani mara moja kwa wiki. Wacha watu waje wale. Wakati mwingine Mungu amekujalia umefanya deal fulani hapa ukapata pesa, nunua ration ya chakula ndogo, kilo 2 ya unga ngano, kilo 2 ya unga ugali, kilo 2 ya sukari, kilo 2 ya mchele na mafuta lita 1. Mpe mfanyikazi wako, mpe maskini yote ambao unamjua. Hakuna sadaka ambayo leo inabariki na inaondoa matatizo katika maisha ya mtu kama sadaka ya chakula. Kwa hivyo tuweke ratiba katika manyumba zetu ndugu zangu, masala ya kutoa sadaka na kuwalisha watu. Unaona mfano leo katika mwezi wa Ramadhani wanawake wanapelekeana zawadi ya chakula wakati wa futari. Sahani inaenda huku, nyingine inapita huku. Siku ya Idi inapelekwa sinia, sawa sio? Mnaona je? Alafu baada ya Idi wanakuja wanawacha. Hao wanawake wanaacha jambo kubwa sana katika maisha yao. Ilikuwa inatakana iendelee hiyo. Alafu kwa wiki mara moja tutoe sadaka ya pesa kwa uwezo ambaye uko naye wewe, shilingi 50, shilingi 100, 200, 500, 1000, 2000, 5000. Wakati mwingine tutatoa mara mbili mara tatu kwa wiki ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo. Mtu amekuja na matatizo, tumsaidie, mpe sadaka ya pesa. Lakini kwa mwezi mara moja toa sadaka ya nguo. Toa sadaka ya nguo, vuta nguo nzuri unayependa wewe, mtafute maskini Muislamu mpatie, na kama Muislamu hayupo mpe hata kafiri, mpe. Umemwona askari wa mlango hali yake taabani, mfanyikazi wako anavaa nguo iliyopasuka pasuka, mpe nguo tena ile ambayo unaipenda wewe. Usingoje nguo imeshakuwa kuukuu, hata wewe huwezi kuvaa. Mkate imelala imeshaoza, chakula makombo wewe mwenyewe huwezi kula. Mpeni chokora hiyo. Haina kheri ndugu zangu, haina kheri. Mtume wa sallam anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu unachojipendelea wewe mwenyewe. Ndio unaona Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Albirra huna ya ikhwata aliman bimaana aljanna, hamuwezi kuipata pepo mpaka muyatoe mnachopenda nyinyi wenyewe. Ile chakula imelala kweli, utampa maskini mpe, lakini mpe na chakula nyingine ambayo unakula wewe, mavazi unaipenda wewe, pesa unaipenda wewe, si unangojea kitu imeshaharibika. Haina kheri hiyo ndugu zangu, haina kheri, pamoja na kwamba lazima uitoe. Tuweke ratiba ndugu zangu, hizi sadaka tutakwenda kuziona, tutajuta, tutasema laiti tungelijua tungetoa zaidi ya haya, tungetoa zaidi ya haya. Hii ndio yako, hiyo ndio yako, haya mengine yote sio yako. Unadhania tu labda nguo zangu hizi, chakula yangu kwenye fridge, pesa zangu kwenye account. Mungu amekupa sasa hivi wewe ukipiga mahesabu ya mali unayemiliki labda ni bilioni 1 labda, lakini ile ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia utatumia ni 100,000 tu, nyingine yote utaiacha hapa. Sasa itumie katika kuijenga janna yako. Kwa hivyo neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu ndugu zangu ni kubwa sana, haina mfano wake, na neema ziko nyingi ya ajabu ndugu zangu. Kuna bwana mmoja, huyu bwana alianza kuugua maradhi ya ajabu sana. Tumshukuru Mungu na afya ndugu zangu, na kila mara tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya, hasa unapomuona mtu yuko ndani ya maradhi ambaye haijawahi kutokea kwa watu, mshukuru Mungu sana kwa hayo. Huyu bwana alianza kuugua maradhi ya kukosa usingizi halali halali. Madaktari wamembadilishia dawa dawa dawa, Mpaka ile dawa ya mwisho daktari akamwambia sasa hapa bana hakuna njia. Ikawa sasa hawezi tena kulala masaa 24 kwa muda wa siku 7 kwa wiki halali huyu bwana. Basi jamaa wakafanya fanya mipango, ikawa atapelekwa Ujerumani kwenda kutibiwa. Bahati nzuri kuna madaktari hapa Nairobi Hospital ambaye ni wazungu wao vile vile, wakasema mwanzo kwanza wampeleke kwa daktari hapa aangalie matibabu yake, alafu ikiwa itashindikana ndo sasa tumpeleke kule Ujerumani. Huyu mgonjwa alipokuja, mimi nilikuwepo ndugu zangu, na mimi ndo ambaye nilimpokea. Na Mwenyezi Mungu asimjalie miongoni mwetu matibabu kama haya ndugu zangu. Yule daktari anamwambia huyu mgonjwa, ili tuweze kurudisha usingizi wako, tu reverse upate usingizi kama ulivyokuwa unapata zamani, itabidi tukupige umeme wa kichwa. Umeme, electricity ndugu zangu. Basi iliwekwa stima, ikawekwa mawaya waya hivi kwenye kichwa chake, ikatiwa kwenye stima, ikawekwa on. Ile shoti ya kwanza huyu bwana, ile uchungu aliosikia, la haula wala quwwata illa billah, alipiga kelele pale, utafikiri malakal maut anaichukua roho yake, na wala usingizi haikuja tena. Baada ya wiki akapewa madawa ya zile mapainkiller ya kupunguza maumivu na baadhi, akaambiwa lazima tukupige ya pili tena. Yeye mwenyewe hajui. Akapigwa nyingine ya pili tena, ikawa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, wala usingizi haikuja. Alipopigwa ya tatu, sasa ndo usingizi ikaja. Mimi na wewe tunapanda juu ya kitanda ndugu zangu, dakika 2 ni nyingi, ushaanza kukoroma. Wewe unasoma adhkari ya kulala hujamaliza vizuri, mara unaona usingizi ushakubeba. Kuna mtu anazungumza na wewe pale, dakika moja ni nyingi, ushaanza kukoroma. Kama si neema ni nini hiyo ndugu zangu? Leo kuna baadhi ya watu wanaiharibu hii neema ya usingizi hii. Anaipeleka, anaifanya usiku ndio inakuwa mchana kwake yeye, na mchana ndio inakuwa usiku. Na usingizi wa mchana haiwezi kuwa sawa na usingizi wa usiku. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea ndani ya Qur'an, ingelikuwaje leo tungeifanya hii dunia ikawa ni mchana peke yake, hakuna usiku. Sarmadan ila yaumi alqiyama man ilahun ghairu Allah ya'tikum bidhiya afala tasma'un. Ni Mungu gani mwingine ambaye leo atawaleteeni mchana? Lao Mwenyezi Mungu angeifanya hii dunia kuwa ni usiku tu, hakuna mchana, manake ni giza tu. Ni Mungu gani mwingine ambaye angewaletea mchana, mwangaza mchana? Nyinyi hamsikii jamani? Na hali ingelikuwaje leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeifanya hii dunia kuwa ni mchana tu, hakuna usiku, mchana peke yake, jua tu ndio inatoka kila siku masaa 24. Man ilahun ghairu Allah ya'tikum bilailin taskununa fihi afala tubsirun. Ni Mungu gani mwingine ambaye atawaleteeni usiku ambaye mtajituliza ndani yake, mtapumzika ndani yake? Je, hamuoni jamani? Hizi ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Sasa leo kuna baadhi ya watu wao usiku ndio wanaifanya mchana kwao. Tena wengine ni kwa sababu ya uraibu, labda ingetokea dharura, anakesha kwenye miraa, anakesha kwenye pombe, anakesha kwenye disco. Maana yake anaidhuru afya yake mwenyewe. Alafu baadaye atakuja kumlaumu nani? Atakuja kumlaumu nani jamani? Hakuna mtu ambaye atakayemlaumu. Ndio unaona hii uhuru ambayo tuko naye sisi, Mwenyezi Mungu ashatupangia pamoja na uhuru wote tulionaye. Wewe leo ndugu yangu, usimuombee hata adui yako leo kuingia ndani ya jela. Tembeeni majela hapa muone ndugu zangu. Wewe leo uko huru, mshukuru Mungu sana kwa hilo. Na jitahidi kadri ya uwezo usifanye baadhi ya mambo ambayo inaweza kuhatarisha uhuru wako huu. Kuna mmoja tumekwenda kule kumuona katika jela, anatuambia wallahi, hizi jela usimuombee hata adui yako kuletwa hapa. Hiyo room ambao wanaishi wao utafikiri ni zizi, kama zizi la mbuzi tu, kama vile bafu ya kuogea. Watu zaidi ya 50 wako ndani hapo, na kila kitu ni hapo hapo, choo ni hapo, haja kubwa ni hapo, watu wanaangaliana uchi zao, kuoga ni hapo.
Tumshukuru Mungu ndugu zangu. Neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kubwa sana, kubwa. Nitakana tumshukuru Mungu sana kwa hilo. Ndio unaona hii hadithi vile katika Sahih Muslim, kuna sahaba mmoja katika Muhajirin aliwahi kumfata Abdullahi ibn Amr ibn al-As, akamwambia, ya Abdullah, alasna min fuqara'i al-muhajirin? Anamlalamikia Abdullah ibn Amr kwamba sisi muhajirin si katika watu maskini wa mwisho, manake fuqara, mafakiri wa mwisho manake. Manake anamlalamikia Abdullah ibn Amr akitarajia Abdullah ibn Amr atamtetea, labda atakwenda kwa mtume ama labda kwa masahaba waweze kumfanyia mchango, wamfanyie harambee. Hapana. Sasa sikiza jawabu alotoa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Subhanallah, hawa masahaba walikuwa ni watu wenye akili ya ajabu ndugu zangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwalimu wao ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kishakuwa mwalimu hali yake ndio hii, wanafunzi watakuwaje ndugu zangu? Leo ukimsikia mtu hapa duniani ni profesa, sijui amesoma na elimu yote, hawezi kumfikia sahaba mmoja, sahaba mmoja ya Mtume. Na profesa wa maprofesa wote duniani ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba hajui kusoma wala kuandika, lakini elimu yote Mtume anayejua yote. Hawa hapa duniani ukisikia mtu ni professor of mathematics, professor of science, ni elimu moja tu. Huyo mwenye professor of science ukimpeleka kwa hesabu zero, hakuna kitu anajua, hajui chochote ndugu zangu. Lakini Mtume ndio profesa wa maprofesa wote. Maswahaba watakuwaje ambaye ndio wanafunzi wake? Ndio Abdullah ibn Amr ibn al-As anamjibu huyu ambaye anadai kwamba yeye ni mtu fakiri sana, maskini, anataka usaidizi. Akamwambia, alaka zawjatun ta'wi ilaiha, wewe una mke ambaye ukimaliza kazi zako unarudi kwake yeye, maana yake unafaidika naye, unastarehe naye, anakuhudumia. Akamwambia naam, mimi niko na mke nyumbani. Kisha akamuuliza swali la pili, alaka baitun taskunu, wewe una nyumba mahali pa kuishi? Akasema naam, mimi nina nyumba nalipia kodi. Basi Abdullah bin Amr ibn al-As akamwambia, fa innaka min al-aghniya, wewe ni katika matajiri wakubwa, multi billionaires ni wewe. Ule bwana alipoambiwa hivi akamwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, bali mimi nina mfanyikazi ambaye anatuhudumia ndani ya nyumba, nina mfanyikazi. Unajua Abdullah ibn Amr alimjibu nini bwana? Akamwambia, fa innaka min al-muluk, basi wewe ni katika wafalme hapa duniani. Ndio akamsomea ile aya ndani ya Qur'ani, katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Nabii Musa anawaambia watu wake, enyi watu wangu nyie, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Kwanza neema gani hiyo? Kwanza, idh ja'ala fikum anbiya, alipojalia nyinyi mnaishi katika asri ya mitume. Yaani Bani Israil watu wanaishi na mitume ndugu zangu. Katika asri hii amekuja mtume mmoja, baada ya muda anakuja wawili kwa pamoja, baada hapo tena anakuja mwingine, baada hapo anakuja na mwingine. Wewe fikiri ndugu yangu, leo lao ingelikuwa ni sisi tunaishi katika asri ya mitume wa Mungu, alafu tukawa ni waumini. Leo sisi mfano tungekuwa ni katika maswahaba ambaye tukamwamini mtume, ni neema iliyoje hiyo. Basi Nabii Musa anawakumbusha Bani Israili, hamuoni hii neema jamani? Mungu alikuwa anatuma mitume baada ya mitume, mitume baada ya mitume. Kisha ndo hapa akawaambia waja'alakum muluka, Na akawafanya nyinyi kuwa ni wafalme. Sasa hapo wanazuoni na tafsiri kulingana na kauli yake Abdullah bin Amr ibn al-As, wanasema inakuwaje Bani Israili wakawa ni wafalme? Wajaalakum muluka, mkafanywa kuwa ni wafalme. Vipi wanakuwa wafalme? Wanasema mtu yoyote ambaye ana mke nyumbani, ana nyumba mahali pa kuishi, na ana mfanyikazi ambaye anamhudumia, yu'tabar inda Bani Israil annahu almalik min almuluk. Katika Bani Israili mtu yoyote ambaye ana vitu vitatu hivi alikuwa anaitwa kwamba wewe ni mfalme. Una nyumba, una mke na una mfanyikazi ambaye anakuhudumia. Na ni kweli ndugu zangu, sisi wote hapa leo wengi wetu sisi ni wafalme ndani ya maisha yetu, na wengine hata habari hawana wala shukurani hatuna. Leo sisi wengi wetu ile manyumba ambayo tunaishi ndani yake ndugu zangu, na wake ambaye tuko nao na wafanyakazi ambao wanatuhudumia, sisi ni wafalme ndugu zangu. Wewe unatoka unakwenda zako kazini asubuhi, unawaacha watu wako nyumbani, mke wako na mfanyikazi ndio ambao wanakuhudumia kule, wanakuoshea, wanakufagilia, wanakupikia, wanakutandikia, wanakutayarishia, wanakufulia. Wewe kama si mfalme, wewe ni nani ndugu yangu? Wewe unakuja ndani ya nyumba, umetoka kazini, unakaribishwa mlangoni, karibu mme wangu bwana, juisi ya passion fruit iliyochanganywa na machungwa ya nini, machungwa ile ya kutoka Ulaya ile. Karibu mme wangu, pole kwa kazi bwana, ingia ndani ukaoge bwana, maji ya moto tayari. Unaingia ndani unakwenda unaoga, ukitoka unavaa kikoi, ukitoka tu bafuni unapata chakula imeshatandikwa. Ndugu zangu, labda siku hiyo imepikwa wali wa mseto. Unajua wali wa mseto? Wengine watu nyinyi hamjui ndugu zangu vitu kama hivi. Wali wa mseto maana yake ni wali uliochanganywa na pojo ndani yake. Pojo maana yake imechanganywa na dengu, alafu ikatiwa nazi ndani yake, alafu ikatengezwa na nyama nzito. Allahu akbar, na pilipili yake na kachumbari yake na achari yake. Wewe ukimaliza kula unakaa juu ya kiti, mara umeletewa kahawa, umeletewa chai ya rangi, umeletewa chai ya maziwa ya ngamia, umeletewa juisi ya kadhaa, umeletewa ice cream, mara unaletewa matunda aina tofauti tofauti kwenye bakuli. Alafu unangojea siku ya pili. Wewe kama si mfalme, wewe ni nani ndugu yangu? Wewe kama si mfalme ni nani? Na bado kuna watu hapa hawana shukurani, kazi yao ni kuangalia maisha ya watu wengine, kumbe yeye yake ni kubwa ndugu zangu, yake ni kubwa ya ajabu. Ndio Mtume wa sallam anasema undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man fawqikum, waangalieni wale ambao wako chini yenu mkaikumbuka neema ya Mungu. Waangalieni wale ambaye hawana mlicho nacho nyinyi, wala msiwaangalie wale ambaye wako juu yenu mkakufuru neema ya Mungu. Nyumba ya fulani bwana, gari ya fulani bwana, biashara yake. Kumbe wewe hujui jamaa yupo ndani ya matatizo gani. Wewe neema yako ni kubwa ya ajabu, hasatan wanawake ndo kabisa hawana shukrani. Wanawake wengi hawana shukrani ndugu zangu. Ndio Mtume anasema nimewaona wanawake wengi watakwenda motoni kwa sababu hawana shukrani na waume zao. Mtume katika hadithi ambayo ni sahihi anasema qad uritu an-nara faraaitu akthara ahliha an-nisa, nimeoneshwa moto wa Jahannam, wengi waliopo ndani ya moto ni wanawake. Unajua, kulingana na hadithi, wanawake ndio watakuwa wengi motoni na wao ndio watakuwa wengi peponi, kwa sababu wao wako wengi zaidi vile vile. Kwa nini maswahaba wakauliza watakuwa wengi motoni? Mtume akasema fa innahunna yakfurna al-ashira wa yakfurna al-ihsan, ni kwa sababu hawana shukurani na waume zao, na hawana shukurani na ihsan ambao wanafanyiwa kila saa, wanatoa laana, wayukthirna laana, wanalaani laani sana hao wanawake. Ndio ona kuna mmoja tumehudhuria kwenye kikao cha jalsa ya sulhu baina ya mtu na mke wake. Mwanamke anamwambia mme wake, sikizeni ndugu zangu wanawake wana matatizo ndugu zangu. Anamwambia mme wake, wewe unanihesabu mimi ni mke katika hii nyumba, mimi ni mke, mimi nikijingarika tu umetia katika nyumba hii. Mwanamke ni nyumba jirani, nyumba fulani, ule ndo mke wa mtu ule, sio mimi. Wewe unahesabu hii nyumba uliontia ndani ni nyumba hii? Hii ni kibanda tu. Na hiyo nyumba huyu mwanamme amemnulia na pesa zake za halali. Anamwambia nyumba ni ya ule jirani bwana. Nyumba ambaye Kila nyumba iko na master bedroom, na ndani ya bafu kuna kila aina ya shampoo na kila aina ya sabuni. Kitanda yenyewe ni 7 by 7, sio 6 by 6. Huyo ndo, hao ndo wenye nyumba, sio yetu hii kibanda tu. Wewe unahesabu mimi nimevaa nguo hapa, hii ni vitambarika tu nimevivaa. Yule mwanamke kule anavaa dhahabu kutoka kwenye utosi mpaka kwenye vidole vya miguu. Ule ndo mke ule. Huyo mume anamwambia huyo ambao unayemsema wewe, hiyo nyumba yake amenunua kwa pesa za riba, mimi yangu nimekununulia na pesa za halali. Sikiza jawabu ambayo mwanamke alitoa, ndugu yangu. Anamwambia mume wake, wewe ukisubiri vya halali utakufa maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio hali ambayo wanawake wengi hata shukurani hawana. Wanaangalia maisha ya watu wengine, kumbe wao Mungu amewaweka juu. Amewaweka juu kwa kweli. Tena hakuna mfano wake. Hakuna mfano wake. Kwa hivyo sisi wengi hapa ni wafalme, wala sisi hatuna habari, ndugu zangu. Na ndio unaona sisi nitakana tumshukuru Mungu sana katika hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Usiku na mchana tumshukuru Mungu. Shukurani ya mwanzo, kila mara tumwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Tunakushukuru kwa hali zote ya Allah, katika hali yoyote unamshukuru Mungu. Na shukurani iliyokuwa kubwa ni mtu kufata vile Mola wake anavyotaka. Mwenyezi Mungu amekuamrisha baadhi ya mambo fanya, amekukataza baadhi ya mambo acha. Hii ndio shukurani iliyokuwa kubwa kuliko zote. Vipi wewe leo unatumia neema za Mungu katika dunia hii, alafu unamuasia naye Mungu, unakwenda kinyume vile Mungu wako anavyotaka? Haiwezekani hilo. Kwa binadamu tu haiwezekani. Seuze Mungu anakusubiria na wewe bado unamuudhi tu. Kwa hivyo tumshukuru Mungu katika kufuata sheria yake na kuacha makatazo yake. Hiyo peke yake inatosha kuwa ni shukurani. Kisha kila mara unapokuwa katika neema aina yote ile, mfano umetoka umekwenda kazini, umerudi nyumbani salama, umefika ndani ya nyumba, watoto wako wote ni wazima, mke wako mzima, hakuna mtu yoyote mgonjwa, hakuna matatizo yote, poromoka chini usujudu sijati shukr, sijda ya kushukuru. Katika Uislamu hakuna salati shukr, kuna sijdati shukr. Tena hii sijda unasujudu katika hali yoyote, hata ikiwa una udhu, si lazima uelekee kibla, wewe poromoka tu. Wanasema wanazuoni ni bora uelekee kibla, lakini lahu kuelekea ni sijda tu. Mwambie Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kweli kwa neema zote ambazo umenipatia mimi. Umenineemesha kuliko watu wengi katika dunia hii. Umenipa amri kadha, ukanipa kadha, ukanipa kadha, ukanipa kadha. Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu ametoa idhini, lao mtanishukuru mimi nitawazidishia. Nitawazidishia, nitaiboresha hiyo neema ulionaye na nitakulindia, haitopotea. Hii ndio maana ya kuzidishia. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba ukishukuru Mungu atakuzidishia itakuwa nyingi tu. Hapana, ataiboresha itakuwa nzuri zaidi, alafu atakulindia, haitopotea. Hii ndio neema ya mtu kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa shukurani ambao tunafaa kumshukuru naye Mungu, ndugu zangu, katika hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa ni kama Mtume alivyomfundisha Muadh bin Jabal. Mtume anamwambia ya Muadh, inni la uhibbuka ya Muadh. Mtume anamwambia Muadh bin Jabal, mimi nakupenda wewe Muadh. Ndugu yangu, hebu fikiri maswahaba hawa walikuwa ni watu aina gani, ndugu zangu? Mtu anapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora, kiumbe aliyokuwa mbele ya Mungu, anakuambia mimi nakupenda wewe. Lao utaambiwa na rais wa nchi au mfalme wa dunia au tajiri tu, bana mimi nakupenda wewe, utafurahi kiasi gani? Lakini huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Au mtu leo akaambiwa na mke wake mimi nakupenda, au na mume akamwambia mke wake mimi nakupenda, au hivyo hivyo mwingine, lakini Rasulullah anamwambia Muadh bin Jabal, mimi nakupenda wewe ya Muadh. Ndio Mtume anampa nasaha, anamwambia ya Muadh, la tad'anna an taqul dubura kulla salatin maktuba Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Ewe Muadh, usiache kusema kila baada ya swala ya faradhi, Allahumma a'inni ala dhikrika, Mwenyezi Mungu niwezeshe mimi kukutaja wewe. Kumtaja Mungu yataka uwezo wa Mungu, ndugu zangu, yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kumtaja Mwenyezi Mungu, kuleta adhkar, kuleta dua, mtu kusoma Qur'an.
Yataka uwezo wa Mungu ipatikane hapo. Wangapi leo wanashindwa kumtaja Mungu? Wangapi wanashindwa kuomba dua? Wangapi wanashindwa kusoma Qur'an? Inapita mwezi mtu hajawahi kufungua Qur'an hivi, ndugu zangu, nawaambieni. Ndio hapa Mtume anamwambia Muadh, mwambie Mungu akuwezeshe wewe uweze kumtaja yeye. Na katika dhikri iliyokuwa bora ni mtu kusoma Qur'an. Leo tunashindwa ndugu zangu. Tuombe hii dua, Mungu atatuwezesha. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik. Mwenyezi Mungu niwezeshe mimi kushukuru katika neema ambazo umenineemesha. Hizi neema ambayo tumeneemeshwa yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu sisi kuweza kumshukuru. Wa husni ibadatik, na Mwenyezi Mungu tunakuomba utuwezeshe kukuabudu wewe namna inavyotakana kuabudiwa. Wangapi ambao wanaofanya ibada basi ionekane kwamba amefanya ibada tu, anaswali basi ionekane fulani mashallah ametoka msikitini, lakini umeswali ndivyo ndio Mtume alivyofundisha. Wangapi leo ambaye wanafunga saumu za sunna, anaonekana mtu mashallah Jumatatu na Alhamisi haimpiti, lakini unafunga ndivyo? Anafanya ibada kadha na kadha, anatoa sadaka kweli, lakini unafanya inavyotakana kisheria? Ndio Mtume sallam aliposema katika hadithi, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapotenda matendo aina yoyote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Si wewe uje tu hapa unaswali basi ionekane fulani anaswali, kumbe swala yenyewe ni habaa manthura, hakuna kitu. Na wallahi ukitaka kujua, sisi wengi wetu hapa hii swala tumeshaitupa kitambo sana. Wewe njoo msikitini uwaangalie wale watu ambao wanaoswali peke yao, illa man rahimallah, utaona vile watu walivyoitupa hii swala. Hii swala ya jamaa inatustiri wengi ndugu zangu. Wewe lazima uwe nyuma ya imamu na umfuate imamu na utamaliza na imamu. Hata ukiwa na haraka kiasi gani utamgojea imamu. Lakini waangalie wale wanaoswali peke yao wamechelewa kuja kuswali. Ndugu zangu, mtu anadona dona tu pa, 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 pa. Swala ya dakika 7, 8, 9, 10 ataiswali kwa dakika 2. Na akishamaliza huyo hana nafasi hata ya kukaa msikitini. Kuna watu ambao leo wanafunga saumu za sunna mashallah. Unamuona fulani Jumatatu na Alhamis, ayyamul bidh, ai haimpiti hiyo bwana, lakini unafunga ndivyo? Au mdomo wako chafu umeiacha waziwazi mchana wa saumu, macho yako kila kitu unaangalia. Sasa iko wapi malengo ya saumu hapa? Ufanye inavyotakana kufanywa, ndo hapa wa husni ibadatik, ndio maana yake hiyo. Lakini mwisho ndugu zangu ni dua ambayo Mtume sallam ametufundisha sisi katika kushukuru neema za Mwenyezi Mungu juu yetu. Na hii dua ukiisoma mara tatu asubuhi umetoa shukurani ya mchana kutwa, na ukiisoma mara tatu kuanzia baada ya asri umetoa shukurani ya neema zote usiku kucha. Mtume anatuambia nini? Anasema mtu inapofika asubuhi unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni jioni, Allahumma ma amsa bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Mwenyezi Mungu, mimi kuamka asubuhi leo na neema zote nilizo nazo na yeyote ambaye umemneemesha katika waja wako inatokana na wewe Mwenyezi Mungu peke yako, la sharika lak, huna mshirika, hakuna mtu mwingine amekupatia hizi neema ndugu zangu. Kama ni kulala kwa usingizi, uko ndani ya amani, afya yako njema, uko na pesa, uko na mali, watoto wako wote wako salama, alhamdulillah, huna ugonjwa yoyote. Hii neema hakuna mshirika wa Mungu hapa. Mungu ndo amekupa yote haya. Faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamd. Mwenyezi Mungu, sifa zote njema zikuendee wewe, walaka shukuru, na shukurani zote zikuendee wewe.